Utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anaongoza kwa umaarufu wa kisiasa akifuatwa kwa karibu na naibu rais William Ruto. Umaarufu wa William Ruto hata hivyo unaonekana kuimarika zaidi katika eneo la Mlima Kenya. Haya yanajiri huku maoni kinzani yakijitokeza kuhusu ufaafu na ukweli wa maoni hayo, na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Brian Obuya ni kwamba tayari baadhi ya wanasiasa wamepuuzilia mbali utafiti huo.
Kwenye toleo kwa wanahabari mapema leo, shirika la Infotrack limetangaza matokeo ya utafiti wao. Utafiti unaoonyesha kuwa Raila Odinga anaongoza kwa asilimia 33 huku William Ruto akifuata kwa asilimia 32 kwa umaarufu. Hii ina maana kuwa umaarufu wa naibu rais William Ruto umepunguka kwa asilimia 12 tangu utafiti wa mwisho kufanywa.
Is female support is at 26% right now, whilst Ruto's is 31%. When we look at male, then Raila's male support is 39%, while Ruto's is 34%. What we also do see is that the undecided vote is currently at about 21%, between 24 and 21%. And we also can clearly see from the trends that it is going to be a two-horse race.
Utafiti huo vilevile umeonyesha kuwa chama cha UDA ndicho maarufu sana nchini kwa asilimia 33 huku ODM kikifuata kwa asilimia 32. Chama cha Jubilee kimepoteza umaarufu na sasa kuridhika na asilimia 2. Vyama kama vile ANC vikiwa na asilimia 1 tu. Hii ni kumaanisha kuwa UDA na ODM ni maarufu kuliko wagombea wake teule.
If elections were held today, you and I know what the criteria are. It's 50 plus 1. Nobody gets that. If elections were held today, we know that they have to get 25% in so many counties. We don't know that because we have not done that analysis.
Kama kura nyingine za maoni, ni kura ambayo imeonekana kutoaminiwa na wengi wanaoonekana kutilia wasiwasi wazi na ukweli wa maoni hayo. Lakini anavyoeleza Karen Mwangi, mwasisi wa shirika la utafiti la Iris, maoni haya mara nyingi huwa ni mtazamo wa kweli kwa wakati husika.
Yeah, when we come to sample, sample is a representative of us, of a universe. There's no way you can go the entire country interviewing everybody and asking them the same question, because when you go to the hospital and you want to, the doctor want to know what you're suffering from. What they do, they just get this small sample of blood, just whether you have malaria or whatever it is. It's the same thing even when it's come to research. So 1600, I can bet that the margin of error is either -1. So it means the error is very, very, very small. It's very small. So a sample is a representative of the universe, and 1,600 people, they can be a representative of the entire nation.
Maswali mengi tu yamekuwa yakiibuka kuhusu kura za maoni, wengi wakitazama utafiti huo haswa wa kisiasa kuwa na ushawishi kiasi fulani kutoka kwa wale wanaohusika au makundi fulani.
Is my opinion poll as inter-research solutions. I can bet the result will still be the same. A majority of people who normally trash the opinion polls, they've never understand the scientific behind the opinion polls. Those are people who are difficult to understand that people can go to the field and get opinions from the people, and still the same opinion change during the elections. Like, for example, today I can tell you that I'll vote for Raila Odinga. But when I go during casting my vote, I vote for Deputy President, the president of this country. That's an opinion poll, and these are elections.
Utafiti wa Infotrack vilevile umeonyesha kuwa Wakenya asilimia 52 wanataka muungano wa OKA kuvunjwa na vinara wake kumuunga mkono Odinga ama Ruto. Asilimia 28 vilevile waliojibu swali hilo wakisema hawajui OKA ni kina nani. Hali kadhalika asilimia 44 wamesema Musalia Mudavadi ndiye mgombea mwenza wa urais anayefaa zaidi kwa Odinga na Ruto. Brian Obuya, NTV.